Yesu, su, su, su.
Jehova Shama.
Ona kama kipofu nimeona zile zama magonjwa na shida, kwa sasa nimepona. Yeye ni Bwana aliyefanya nikapona, amepambana kufanya na njia na sasa ninaona. Aiwe surprise, Bwana amenifuta machozi. Zile siku za jana na juzi sio kama siku hizi. Bwana amefanya tena, ameniona tena, ameniokoa tena kutoka katika wale, ameleta tena, ametuona tena, ametupandisha na kutuweka katika hadhi yake. Huyu Mungu, huyu Mungu ameniona tena, niliyekuwa wa kulia ametuona tena. Huyu Mungu, huyu Bwana ametuona, akatutoa mafungoni, ameniona tena. Huyu Bwana, huyu Mungu ameniona tena. Mimi niliyekuwa sifai, ametuona tena. Sisi Bwana, huyu Bwana ametuona tena. Tuliyekuwa wa kuangamizwa. Yesu, su, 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 su. Yeah. Chesa kwake Bwana. Hey. Aiwe, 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 aiwe.
Jehova Shama.
Kuwa zama za Nuhu tungeangamizwa kwa maji sisi, kwa hasira ya huyu Mungu. Tungekuwa zama za Sodoma na Gomora, sisi tungeangamizwa kwa moto. Lakini kwa upendo wake Mungu kamtuma mwanae huyu Yesu afanyike upatanisho, ili tuwe walisi na wanawake wateule wa mji ule. Ila ametuona tena, huyu Mungu ametuona tena sisi, ndo maana tunafurahia, tunarukaruka, ametuona, si kwamba tumetoa chochote kwake. Tena huyu Mungu, huyu Mungu ameniona tena. Sisi tuliyefaa ametuona tena. Oh, upendo Bwana ametuona tena.
Jehova Shama.
Ona kama kipofu nimeona zile zama magonjwa kilio, ila sasa nimepona. Usishangae, ni Bwana aliyefanya nikapona. Hey. Ndiyo maana hapa niko na imba na furahi kwa sababu ameniona Huyu Mungu, huyu Mungu ameniona tena, ametuona, tulikuwa tumeachwa, hatuna thamani, watu wa kufa ameliona.
Ameniona tena.